Shabiki na mwanachama wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Mandala, tu ya chakate yale yanayohusiana na michezo. Bwana, mambo kwema?
Ah, niambie,
Kwema.
Naona is back, umerudi.
Eh.
Umerudi na umbea.
Nimerudi na risiti.
Ubuyu.
Risiti.
Ah, umbea.
Mara ya mwisho tulifanya interview mimi na wewe, ukasema kwamba Simba anakwenda kuibuka na pointi 3 kwa ugenini, ama si pointi 3 basi sare. Mmeenda kufungwa tena dhidi ya Esperance de Tunis ugenini, mchezo wa tatu mnapoteza. Taswira ya Simba mnapotea kabisa. Vipi matumaini yapo?
Simba ndo timu inaenda kufuzu robo fainali. Yaani jambo la kushtuka au la kushtukiza au watu jambo la ajabu, tunaenda kutengeneza rekodi mpya kwamba timu ya kwanza duniani ambayo imepoteza michezo mitatu ya kwanza makundi halafu inaenda inafuzu robo fainali. Tunaenda kujenga hiyo rekodi kwanza, na ndio timu pekee kutoka Tanzania inaenda kucheza robo fainali klabu bingwa kama kawaida yetu, yani kama misimu yote tunavyofanyaga na msimu huu sema msimu kitu pekee tutakikumbuka challenge tulioipata kupoteza michezo mitatu mapema, lakini ndio timu pekee itaenda kucheza robo fainali kutoka ardhi ya Tanzania, yeah.
Matumaini kwa hiyo bado yapo. Mna hizo pointi 3 zinaenda kutokea kwenye timu gani? Kumbuka zote za moto.
Simba anaenda kumfunga Tunisia hapa nyumbani, tunaenda kufunga Esperance de Tunis kwetu. Tukishamfunga yule, Simba inaenda kupata nguvu tayari na inaenda kupata nini nguvu. Muda huo Clatous Chota Chama atakuwa tayari ashaingia katika mfumo wake sasa, kwa sababu sasa hivi timu ukiangalia kuna testa imeletwa ndani ya Simba namba 10, namba 10 Chama alivyorudi kuna kitu kilimisi, unaona Simba sasa hivi kimekuja. Tukimwongelea ule winga pembeni, ule mtu ya Msenegali, nani anaitwa jina lake?
Libasse.
Ya yule ukimwangalia ndo anacheza ile winga ambayo tunaitaka sisi Simba. Ukimwangalia Morris Ibrahim akipita pembeni, unaona kabisa. Na Chama kaongea na kocha jana baada ya mechi kuisha, kampa maoni yake kwamba sisi, mimi binafsi Chama natamani namba 9 awe anaanza Selemani Mwalimu namba 9, pembeni awe nani? Morris Ibrahim, kwa sababu Mpanzu Gravity ana tabia kukaa sana na mpira mguuni, umeelewa? Na mpira wa kisasa tunataka ule mchezaji kaushika mpira kauachia. Kwa hiyo ukitathmini ile mechi tuliocheza Tunisia, ukifanya tathmini, ukifanya research, ukifanya review, unakuja kugundua tayari Simba imejitengeneza, kwa sababu michuano ya kimataifa ugenini na nyumbani, na ugenini kuna asilimia kubwa ya kufungwa kuliko kusare au kushinda, ila na ukicheza na Waarabu kuna asilimia kubwa ya kufungwa magoli mengi. Kwa nini ile mechi ile ya Simba watu wanaizungumza vibaya? Wanaizungumza vibaya kutokana na michezo miwili ya kwanza Simba imefanya nini? Kafungwa. Ila ingetokea Simba angeshinda michezo miwili, ile mechi watu wangeisifia Simba kwa sababu Simba imecheza mpira mkubwa na tumefungwa goli moja kwa kubahatisha. Yaani wamebahatisha, wametufunga goli moja kwa kubahatisha, na sisi tumekosa kosa magoli mengi. Tunisia kule hajawahi kutokaga mtu kule zaidi ya goli 4 5 na kuendelea. Unanielewa vizuri?
Unazungumza Esperance ambao na wao hawapo vizuri.
Ah, sijasema wale sio kama hapo vizuri. Hata Waarabu wa national Yanga wale ambao hawapo vizuri. Bara yake tumeliona. Na faida uliopo wa Yanga tungepewa na sisi tungewapiga goli nyingi. Yanga walipewa faida, kocha walikaa hivi makundi, kikundi kimoja walikaa, walikuwa wanazungumza na yani kocha kwa kocha kwamba nikuache ucheze mpira wewe, akajibu ya niache nicheze. Yanga aliachwa acheze tu mpira free. Sisi ile bahati tukaipata, na ndio maana nimesema Simba tunaenda kufuzu kwa sababu tunaona mabadiliko makubwa katika kiwanja. Uwanjani Simba ilikuwa inacheza ya.
Mnaenda kukutana na Esperance tena, wanarudi huku, wanakuja wanarudi tena huku nyumbani. Mna kibarua kigumu dhidi ya Petro de Luanda, mna kibarua dhidi ya Stade Malien ambaye ametoka kumfunga Petro.
Sikiliza, sikiliza wewe, Sikiliza, tunapiga Esperance de Tunisi, tunapiga kwa Mkapa. Wewe utakuwa shahidi na waandishi wenzako Batole yule Salome yule shahidi, mtakuwepo na makamera yenu pale kwa Mkapa. Tunapiga Petro de Luanda, nyinyi mtakuwa shahidi kwenye TV, mtaangalia. Wewe tunaenda kumpiga nani mwingine huyu nani, Stade Malien, piga, nyinyi mtakuwa mashahidi. Simba anaenda kumaliza kundi na pointi 9, anaenda kufuzu.
Kiwango cha wachezaji kinakuridhisha?
Kufuzu. Simba anaenda kufuzu, hatubahatishi katika hii michuano, lakini tumekatishwa na watu wengi wamekata tamaa kutokana na matokeo ya nyuma tuliopata, lakini Simba anaenda kufuzu.
Uwepo wa wachezaji hawa wa kigeni akina Libasse Gueye wamekiwasha, Chama Clatous anatoa dakika kadhaa, Na tuzungumzie uwezo wa Shomari Kapombe, aongezewe mtu ama aendelee kuipambania nafasi yake?
Kapombe kuna kieneji kimepungua kidogo, kuna kieneji kiwezekana upande wa Kapombe atafutwe msaidizi wa kumsaidia Kapombe.
Unazungumziaje ile nafasi ambayo alimwachia Diarra kwenda kukimbizana? Kwa nini asingepiga hata tackle?
Ndio maana nimesema ni binadamu, hujui anamkaje, pia anachoka, yeye muda mrefu anatumika, Yeye muda mwingi anatumika, yeye ndo namba mbili, mara nyingi anacheza yeye.
Alikuwa anaogopa nini?
Kwa angetafutiwa mtu wa kumsaidia, kwa sababu muda mrefu Kapombe kacheza, ni mchezaji wa muda mrefu, yeye ni binadamu, kuna muda tempo inakuwa inafanya nini, inashuka ya.
Libasse Chama.
Ni mchezaji mzuri tena, umemuona akipita pembeni, winga ni mzuri. Mimi nakwambia Tanzania hatujawahi kupata winga design ile. Kwanza jinsi anavyocheza, anavyoflow uwanjani, ana ile style kama Mane. Mane alikuwa anacheza sio, unamuona, ana ile mikimbio yeye kama Sadio Mane, ile mikimbio anakimbia kama akafungwa foili katika mguu, anakimbia, unaona kabisa mchezaji ni mchezaji wa kisasa. Na nimependa na Chama akiwa anacheza namba 10, kuna impact unaiona baina yeye na Chama wakiwa wanacheza hivi. Tena yule utaona ubaya wake akishafika katika ile zoni ya hatari eneo la 18, ana maamuzi sahihi ya kufanya. Je, atoe pasi kwa wakati gani na kwa nani? Umeona, na ndio maana imetusaidia hata Esperance de Tunis wanamjua, walikuwa wanamkaba watu zaidi ya mmoja, wanajua bara lake. Na uzuri wa kuwa na wachezaji design ile, anapocheza yeye, anapokabwa na wachezaji wawili au watatu, timu pinzani inakosa balance. Kwa hiyo kuwa na washambuliaji wazuri, kuwa na play, na ndio maana mlaumu sana Mpanzu kukaa sana na mpira. Umeelewa? Lakini Mpanzu mmoja mchezaji ambaye tuangusha kama mjaona kwa jicho lenu, Mpanzu kukaa sana na nini na mpira. Hii mechi hizi za Waarabu hutakiwi kukaa na mpira. Umeona Chama akigusa kaitoa, akipata kaipeleka kule. Morris Ibrahim kaichekecha kafinya katoa kule ya.
Ehe, ni wakati sasa wa Simba kuachana na wale wachezaji wa zamani akina Shomari Kapombe. Tunaona tena Kibu Denis ni kama kiwango chake kimeshuka zaidi.
Nani Kibu?
Kibu.
Kimeshuka kiwango.
Wewe ulimuona?
Ni mchezaji pia binadamu, si anashuka na kupanda, lakini mimi naamini Kibu Denis ana umuhimu wake. Kibu ana umuhimu wake. Umuhimu wa Kibu ukimwangalia akiwa anacheza, endapo anapokuwa na watu zaidi ya mmoja, umeelewa, ndio unaona umuhimu wa Kibu Denis. Yeah.
Tuwazungumzie sasa wapinzani Young Africans. Wamekwenda kule Misri wamefungwa goli 2, wanarejea tena katika uwanja wa New Amaan Complex. Pengine unawazungumziaje kwanza wapinzani wako? Kumbuka wao wana alama 4 mpaka hivi sasa.
Ya, najua Yanga wana alama 4, lakini nimekwambia Yanga hawezi kufuzu. Wana tiketi ya goli return, watapigwa, wanaenda kucheza na nani? Wanaenda wanapigwa kule, Yanga wanatolewa, hawawezi kufuzu. Yanga hawawezi kufuzu, timu inaenda ni moja. Nne zao kama barafu vile zimeganda. Pigwa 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 out.
Ishi matumaini Hamna point hata moja.
KO. Sawa, kwani hamna point hii si marathon na wewe hii si ligi. Wewe unajua kama ligi ya makundi. Tukipiga timu zote tatu hatufuzu. Yanga akipigwa mechi zote hatoki.
Alafu kumbuka katika uwanja wenu wa nyumbani Benjamin Mkapa mara sita, mara tano kama sikosei, hampati matokeo mazuri uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa nini msihame?
Tunaanza kupata matokeo mechi hii ya Tunisia Jumamosi, Jumapili.
Mmekuwa mnaangushwa na nini sasa?
Tunaenda kushinda mechi pale sisi, tunaenda kushinda mechi. Mje nyinyi mashahidi, mje pale. Mje mshuhudie Simba ikiwa inacheza. Mimi nawasihi tu mashabiki wa Simba, na wasihi mashabiki wa Simba wasitupe timu yao. Hii timu yetu sote tunaipenda, tumependa kutoka moyoni mwetu, tukaisapoti timu yetu, tupambane, tununue tiketi tukajaze uwanja. Hii timu si tulikuwa na stress za mapenzi, tunaenda kujipongeza na hizi timu.
Leo wenyewe mnaongea hivi.
Timu tulikuwa tuna stress ya mapenzi, yani kama nimetendwa huko. Naenda kuangalia mechi za Simba, maisha yanakaa vizuri. Kwa hiyo kuna haja ya kwenda kuisupport timu yetu. Yeah.
Shukrani sana.
Shukrani.
Kuna habari mtandaoni kuhusiana na mchezo wa Libasse kwamba kuna vitu alivaa. Mbona katika katika Instagram yake hii ni ukweli?
Kafanya nini?
Anasema Libasse kama shanga hii kweli?
Ah, hayo mambo hayo siwezi kuyazungumza. Hayo mambo siwezi kuyazungumza. Wewe.